Je, una maumivu ya viungo, maumivu ya kiuno, mgongo pamoja na viungo? Hii siyo hali ya kawaida. Watu wengi wanadhani kwamba watu wanaopaswa kupata maumivu ya viungo ni wazee peke yake, lakini kwa sasa hali imekuwa ni tofauti. Hata wewe kijana leo hii unapata maumivu ya viungo. Nini sababu inayopelekea leo hii tunapata maumivu ya viungo? Moja ni kudhoofika kwa mifupa kwa sababu ya aina ya vyakula tunavyotumia havina madini ya kutosha kama calcium, zinc na vitamin mbalimbali. Hii inapelekea mifupa kwenda kuwa weak na kufanya mifupa iwe inavutana yenyewe kwa yenyewe na kusababishia wewe maumivu. Lakini sababu ya pili inayofanya sasa hivi unapata maumivu makali maybe wakati wa kutembea au wakati umelala ni kwamba uzito unakuwa ni mkubwa. Vijana wengi au watu wengi tumekuwa na uzito mkubwa. Hii inapelekea wewe kupata maumivu makali kwa sababu mwili mifupa inabeba mzigo mkubwa, ndipo wewe unapata maumivu. Lakini tatu, watu wengi wanakaa muda mrefu. Unatoka nyumbani umekaa kwenye gari, unafika ofisini unakaa kwenye IC, na ukirudi nyumbani ni kwenye IC. Maana yake muda wote umekaa na una kazi yoyote ya kujishughulisha. Hii inapelekea watu wengi kupata maumivu ya viungo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wengi wamegoma kabisa kufanya mazoezi, kitu kinachopelekea mwili uwe mkubwa, uzito uongezeke, na mwisho wa siku upate maumivu makubwa sana ya viungo pamoja na magoti na sehemu zingine. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanapitia changamoto hii, niandikie neno afya ili niweze kukupa programu nzuri ambayo itaenda kukusaidia kuondoa kabisa changamoto ya maumivu ya viungo, magoti, kiuno pamoja na baadhi ya viungo. Hii itakusaidia wewe kuondokana kabisa na changamoto hizo na uweze kurudi kwenye hali yako ya awali. Haijalishi wewe ni kijana unapata maumivu au wewe ni mtu mzima, programu yetu itaenda kukusaidia na uweze kuondokana kabisa na changamoto hizo.